Juzi ofisi ya mkuu wa wilaya ya Songea iliandaa kongamano kubwa la namna ya kufufua zao la kahawa katika manispaa ya Songea na wilaya ya Songea kwa ujumla. Milima hii ya Matogoro toka zamani ilikuwa inazalisha sana kahawa, na kahawa inayolimwa milima ya Matogoro ni kahawa yenye ubora wa hali ya juu na ina ladha tamu kabisa. Kwa hiyo ina soko kubwa sana duniani kwenye migahawa mikubwa Ujerumani, Ujapani, Marekani. Wakionja kahawa inayozalishwa katika milima ya Matogoro wanaipenda na lazima wataendelea kutafuta soko lake. Lakini kama mnavyofahamu, wilaya ya Songea ndiyo yenye shamba kubwa kabisa la kahawa Tanzania nzima, Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na Afrika ya Kusini. Hakuna mwenye shamba kubwa, hakuna wilaya inayolima kahawa kwa ubora kama wilaya ya Songea. Lakini kwa kuwa ni mwekezaji mkubwa, ofisi ya mkuu wa wilaya imekuwa ikiendelea kuratibu wakulima wadogo wadogo na hasa vijana kwa sababu wana nguvu. Kwa hiyo tulianzisha programu maalum ya kuotesha miche ya kahawa na kuigawa bure kwa wakulima. Na miongoni mwa wakulima tunaowagawia ni hawa akina Haule na kina Mbawala. Na mpaka sasa kufikia Disemba tarehe 31 tumepanda miche ipatayo 450,000. Na lengo letu ni kwamba ifikapo 2026 tuwe tuna miche ipatayo milioni 1 ya wakulima wadogo wadogo. Sasa ili uweze kuvuna kahawa kwa uhakika, huwezi kutegemea mvua ya Mungu pekee. Lazima tutumie rasilimali zilizopo ikiwepo maji. Kwa hiyo vijana hawa badala ya kuchimba mifereji ya kienyeji, tumeona ili tutumie vizuri maji, tutumie mabomba. Kwa hiyo mabomba haya tumewaomba wenzetu wa EWURA watusaidie pamoja na matenki haya, na wametusaidia. Leo wametupa msaada wenye thamani karibu milioni 2 ambao ni pamoja na mabomba, tenki la lita 5,000, viunganishio vyake pamoja na hii rola inchi 1.5 mita 150. Urefu wa mtaro ni kama kilomita 2. Kwa hiyo bado tunahitaji support. Nataka nitoe shukurani za dhati kwanza kwa watu wa EWURA kwa namna walivyojitoa kuwasaidia wajasiriamali hawa. Wangeweza wasiwasaidie kwa sababu msaada ni msaada tu, sio lazima upewe ukiomba. Lakini ninawahimiza sana vijana wa mji wa Songea kwamba kilimo kinalipa. Kilimo cha umwagiliaji kinalipa zaidi, kwa sababu mji huu utakapokuwa sana baadaye tutahitaji sana mboga, tutahitaji nyanya, tutahitaji vitunguu, tutahitaji matango, tutahitaji matunda mbalimbali. Na kiangazi kuanzia mwezi wa 8 kuna jua kali sana, mwezi wa 9 jua kali sana, mwezi wa 10 jua kali sana, huwezi kupata mboga mboga. Sasa kama mji unakuwa hamna mboga mboga, matokeo yake mtakula chakula ambacho kwa kweli kina shida kidogo kiafya.
Jina langu naitwa Karim Ali, ni meneja wa EWURA kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu, tunapenda kukabidhi tanki hili la maji la lita 5,000 pamoja na bomba au sehemu ya mabomba kama ambavyo yanaonekana. Na vifaa hivi kwa ujumla wake vina lengo kuisaidia kikundi cha wajasiriamali wa Songea katika mradi wao wa umwagiliaji wa maji wenye lengo pia la kuhifadhi maji katika vyanzo ambavyo ni vyanzo vikuu vinavyoleta maji katika mji mkuu wa Songea. Thamani ya vifaa hivi vyote kwa pamoja ni karibu milioni 2, na sisi kama taasisi tuna jukumu la kuleta maendeleo na kurudisha sehemu ya kile ambacho tunakipata taasisi kwa wahusika na kwa wanajamii. Kwa maana hiyo basi, EWURA ina jukumu la kuleta maendeleo chanya katika kukuza uendeshaji na ustawi wa jamii kwa ujumla nchini Tanzania. Ili EWURA iweze kufikia lengo hilo, imekuwa ikitenga bajeti mbalimbali kila mwaka na kutumia sehemu ya bajeti hiyo kuwezesha kuchangia miradi mbalimbali ya kimaendeleo kama ambavyo mradi huu leo unapata pesa hiyo, na hii ni kwa ajili ya sera yetu ya michango na misaada kwa jamii ya mwaka 2021.
Kwa jina naitwa Masia Venant Haule, ni kijana wa hapa Songea mjini, Na pia ni mjasiriamali katika swala la uzalishaji wa miche ya kahawa. Ndio. Vifaa hivi vitatusaidia katika shughuli ya umwagiliaji na hasa kipindi kile cha ukame, hasa kiangazi ambapo kulikuwa na shida ya mvua. Kwa hiyo vifaa hivi vitatusaidia kutunzia maji ili shughuli yetu ya umwagiliaji uweze kuendelea vizuri. Kwa kifupi nitoe shukrani za dhati kwa mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi bodi ya EWURA kanda ya kusini kwa kutusaidia vifaa hivi ili tuendeleze shughuli yetu ya uzalishaji wa miche ya kahawa pamoja na miti hii ya kupanda ili kuendeleza kutunza mazingira. Na wasihi vijana wenzangu wajitokeze kwa wingi kujiunga na vikundi vya ujasiriamali, kwa sababu siku hizi ajira ukisema kutegemea serikalini kuajiriwa kidogo inaleta changamoto. Ni bora kujiajiri.